Ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika mahubiri ya leo. Leo tutajifundisha jinsi ya kushukuru Mungu katika kila jambo. Kwa hivyo nawakaribisha sana na Mungu aweze kutupatia Roho Mtakatifu ili tuelewe neno lake kulingana na mapenzi yake. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa vile ambavyo umetuwezesha tusikie neno lako katika wakati huu. Tunaomba Baba ili utuongoze tunaposoma neno lako. Hebu na Roho Mtakatifu atuongoze ili tuelewe mapenzi yako katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina. Tutasoma fungu la kwanza ambalo linatoka katika Waefeso 5:20 ambayo inasema na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapaswa kushukuru Mungu katika kila jambo, liwe baya ama zuri, maana hilo ni kazi yetu ambayo Mungu ametupatia. Yeye anatuongoza katika kila jambo na anajua hata mambo ambayo tunayapitia yakiwa ni mazuri ama mabaya. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru Mungu. Hebu na tusome tena katika Zaburi 107 mstari wa 8 ambalo linasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa Mungu. Mungu anatuambia ya kwamba tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu anatutendea maajabu. Mambo ambayo anatufanyia ni maajabu sana. Hata yeye anatushinda tuelewe katika mawazo yetu. Maana yeye anajua jinsi ambavyo anatupangia mema. Pia tutasoma katika Zaburi 100 hapo hapo tu 107 mstari wa kwanza na wa pili ambayo inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Katika kila jambo yeye ni mwema, hata siku zote yeye ni mwema. Yeye hutupangia mambo mazuri. Kwanza tunaona ya kwamba alishatukomboa. Mungu ametukomboa kwa vile ambavyo alimtuma Yesu Kristo aje afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo yeye ni mwema sana. Kando na mibaraka zote ambazo ametumiminia katika maisha yetu na bado anatupatia, yeye ni mwema. Swali ni kwamba, je, twawezaje kumtukuza Mungu katika njia hii ya kumshukuru? Tutasoma katika Zaburi 50 mstari wa 23 ambayo inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba tunapomshukuru Mungu pia tunaonyesha katika kutoa dhabihu zi kinywani mwangu daima. Kwa hivyo samahani hapo nitarudia. Zaburi 34 mstari wa kwanza inatuambia ya kwamba nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Hivyo ndivyo vile Daudi alimsifu Mungu katika kumshukuru. Kwa hivyo hata Daudi naye ilikuwa ni kazi yake kumhimidi Bwana, kumpa shukrani Mungu wetu. Nayo hiyo ni mfano katika maisha yetu pia. Tena katika Zaburi 145 mstari wa pili tunaambiwa ya kwamba na neno la Mungu, kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Kwa hivyo ni kazi yetu tumshukuru Mungu, tusifu jina la Bwana milele na milele. Zinafaa kuwa kinywani mwetu sifa hizo. Katika maombi yetu pia Tunafaa kumshukuru Mungu kila tunapoomba, tukumbuke kumshukuru Mungu. Tunasoma Wafilipi 4 mstari wa 6 ambayo inasema, katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hivyo tunapoomba tukumbuke kumshukuru Mungu, sio kuombaomba tu tunamwambia Mungu nisaidie hili na lile, nilinde, nifanyie hii. Tunafaa pia kumshukuru kwa mambo ambayo ametufanyia na tumshukuru pia kwa mambo ambayo anaendelea kutufanyia, ili hata naye Mungu aweze kufurahi na aendelee kutubariki. Swali lingine ni kwamba tunaweza kumsifu Mungu wapi? Tunaweza kumsifu mbele ya watu wengi na pia mbele ya wasioamini, na hata tumshukuru hata tunapokuwa peke yetu. Ukiwa peke yako umshukuru Mungu. Mahali popote tunamshukuru Mungu. Hebu na tusome Zaburi 22 mstari wa 25 ambayo inasema, kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Kwa hivyo hii ni maneno ambayo Daudi alisema kwamba kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Kwa hivyo tunapokuwa hata mbele za watu tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu. Hata tunapokuwa peke yetu tumshukuru Mungu pia. Zaburi 18 mstari wa 49 inasema, basi Bwana nitakushukuru katika kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Kwa hivyo hata mbele ya wasioamini tunamshukuru Mungu. Watu waweze kujua ya kwamba Mungu ni mwema na hata anastahili sifa na shukrani kwa wakati wote. Zaburi 34 mstari wa 2 pia tunapata ya kwamba katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakufurahi. Kwa hivyo hata wakafurahi, msamahani, wanyenyekevu mshukuru Mungu. Hilo ni kazi yetu. Anatuambia ya kwamba tunafaa kumpa yeye shukrani hata mbele ya watu wanyenyekevu. Swali lingine ni kwamba tumshukuru Mungu mara ngapi na kwa vitu vingapi? Jibu linatoka katika Waefeso 5 mstari wa 20, lile somo ambalo tulikuwa tumeshasoma. Waefeso 5:20 inatuambia ya kwamba na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru Mungu siku zote, wakati wote na hata kwa mambo yote tunafaa kumshukuru, likiwa ni baya ama zuri, tuweze kumshukuru Mungu, maana Mungu anatuelewa zaidi na anajua kwa nini hata mambo mengine yanatufanyikia katika maisha. Pia tunapopata mazuri tusifurahi tu mpaka tunamsahau Mungu. Tumshukuru Mungu katika mambo mazuri ambayo ametutendea pia. Swali lingine ni kwamba je, kuna kumsifu Mungu katika maisha yajayo ama kuna kumshukuru Mungu mbinguni? Tunapata jibu kutoka kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 1 ambayo inasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo hata mbinguni malaika wanamsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Tunaendelea kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu hapa duniani na hata mbinguni. Kwa hivyo tunafaa kumshukuru Mungu milele na milele. Na ninawakumbusha watazamaji ya kwamba ni vizuri kumshukuru Mungu kila siku tuamkapo, tutembeapo, tunapofanya kazi zozote ambazo tunazifanya, tukumbuke kumshukuru Mungu. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki. Barikiwe sana katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa vile ambavyo umetulinda tena. Asante kwa mambo yote ambayo umetutendea. Asante pia hata kwa mazuri ambayo utatutendea hapo mbele katika maisha yetu.
Asante kwa ndugu mtazamaji ambaye ananitazama na kusikia neno lako. Uweze kumbariki pia, bariki watu wote, bariki hata familia zetu, bariki hata kazi zetu. Tunaomba ya machache katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina. Barikiwe sana.